Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Lilian or Mamake Lisa. Acha nitoe hii ndio muweze kuniona. Leo nimevaa Kisaudi. Yeah, I have to remove this ndo tuweze kuongea. Yeah, saa hii mnaniona poa. So video ya leo nilikuwa nataka tuzungumze kiasi. Je, wajua kwamba Mwarabu anaweza fanya uchizi? Kwa nini wasichana wetu wengine wanarudi nyumbani wakiwa wamechanganyikiwa, hawajielewi? Yeah, sisemi ni kubaya sababu mi niko sawa, nawaambianga mi niko sawa kabisa. Lakini kuna wasichana wengine wetu wanarudi nyumbani kama akili haziko sawa nini. Acheni niwaambie sababu wanarudingi wakiwa hivyo. Kitu ya kwanza huku ujue hakunanga off. Hakunanga off hata siku moja. Imagine miaka 2 yote, kazi mfululizo, usiku na mchana, mfululizo kazi, kazi, kazi. Hakunanga off hata siku moja mtu anini, arelax mind. Ndio maana unaonanga mtu anatoka huku amechanganyikiwa, maisha imemchanganyikia kabisa. Sababu kazi ya huku haikuangi mchezo, acheni niwaambie ukweli, kazi ya huku inatakanga tu roho juu. Ndio nawaambianga kuna mtu naangalianga akiniambia nimtafutie kazi huku. Naona huyu haezani na huku. Life itakuwa ngumu sana huku. That's why kuna wengine naangalianga naona Yesu huyu atasurvive huku. Na kuna mwingine naangalianga naona huyu mtoto wa wenyewe anakuja kuteseka huku, hatawezana na hii kazi. Yeah, iko hivyo. That's why unaonanga wasichana wetu wengine wanarudingi akili zao haziko sawa, unapata mtu amechanganyikiwa. Yaani kazi ya huku miaka 2 yote unaimagine, hakuna hata siku moja hivi ya kupumzika. Kitu ingine masaa ya kupumzika, yaani usiku hata inafikanga unasema hey, asanti Mungu, lakini hata hiyo usiku unaamshwa, unaamshwa hata usiku. Mtu akitaka maji unasikia mtu akikuita. Kwanza ukiwa mgeni, acha nikwambie, ukiwa mgeni maisha inakuanga ngumu sana, sababu wewe bado hujazoea. Sasa hata ukitumwa unakimbia tu, lakini ukizoea unakuanga sawa. Lakini ukiwa mgeni maisha inakuanga ngumu sana, sababu hata hujui uanzie wapi, yani hata unaogopa hao watu, yani life inakuanga ngumu sana. Miezi ya kwanza tatu life inakuanga ngumu sana huku. So ndio nasema tuseme maybe madamu wako au wababa wengi si hawakuangi wabaya, lakini wamama ayeyeye, wamama ni wasumbua. Yaani unapata kila mtu huku, hata kuwe mtu, hata kuwe unajua huku hata mtoto wa 20 years kwao ni mtoto. Huyo ni mtu haezi fuata panti yake. Huyo ni mtu utamfanyia kila kitu. Mtu wa 20 years utamfulia panti, leo ni wewe utajua zinawekwa, ujue utaweka panti zake wapi, ujue taweli yake akienda kuoga akiwa kwa bafu anakuita, "Hey, Lilian, jibi jibi towel, jibi jibi." Yani kila saa ni jibi, sorry, jibi, sorry. Hey, maisha ya yaani unapelekwa mbio ingine hata sijaiona mbio tunapelekangwa nayo huku hadi ile siku utazoea ujue kukataa. Lakini ukiwa mgeni lazima tu unyenyekee, sababu hujui hao watu wajui vizuri. So ukiwa mgeni lazima unyenyekee. Yaani unatumiangwa vibaya we, lakini ukizoea maisha inakuanga rahisi. Yeah, I think mnapata point yangu yenye najaribu kusema. Yaani wewe kama hujawahi osha vyombo uweke kwa fridge, huwezi jua maisha ya Saudi. Mimi nikiwa mgeni ile mbio nilikuwa napelekwa nayo huku, na ujue watu wangu ni wengi, watu nane. Na kwa watu wote nane, hakuna mtu anajifanyia kitu.
Hata mahali watakulia nini cha watakunywia kama ni maji, maglasi wanaacha hapo, na hao watu wanapenda maji. Kila saa glasi ya maji, kila saa glasi ya maji. Yaani kazi yako inakuanga up down, up down. Unaokota okota mavitu huku, yaani nyumba inakaa chafu kila saa. Kazi yako tu ni uko hapa, uko huku, uko hapa. Yaani akili yako haitulii mahali pamoja aki. Akili yako haiwezi tulia mahali pamoja. Yaani unapata mtu anafanya kitu hadi akili imetoka huku, akili iko mbali. Sababu ile mbio unapelekangwa nayo huku. Ai. Mungu atuongoze kwa hii safari yake, sababu hii maisha ni ngumu. Yaani mimi nimewahi kitambo before nizoee hii maisha ya huku, nilikuwa naosha vyombo. Sasa hii akili inaniambia kuna kazi hujafanya pale, kuna kazi ingine inakungoja huko, huku unaitwa, huku unaambiwa sorry, kuna mwingine anakwambia jibi. Aye, hadi unachanganyikiwa, akili yako saa hiyo haifanyi kazi. Akili yako saa hiyo imechanganywa na vitu mob, nyumbani huko wanakupea stress, nini nini. Ai, watu wa nyumbani mkijua mambo tunapitianga huku hamwezi tupea stress haki. Yaani mwarabu anakupea stress huku, watu wa nyumbani nao ndio wao wanakupea stress. Yaani unasikia tu akili imechanganyikiwa kabisa. Yaani ufikirii, uko hapo tu ufikirii. Hey, mimi nimewahi osha vyombo nikapaka kwa fridge. Sasa akili yangu haiko Saudia. Sasa akili yangu ilitoka, sijui inafanya nini. Yaani unaona tu mtu anafanya kazi lakini akili haiko hapo. Sasa hata ukimgonga haezi sikia. Wewe unaona mko na mtu lakini akili yake haiko hapo. Ni kama mtu amekufa tu. Nimewahi osha vyombo nikapaka kwa fridge vizuri sana na nikazipanga. Kabla akili irudi nione vyombo ni kwa fridge nimepack, nilikuwa nimekaa sana. Siku ingine nilikuwa nakusanya mavyombo kwa sitting, napeleka bedroom. Sababu ile mbio unapelekangwa nayo huku hadi unachanganyikiwa tu kabisa. Nachukua vyombo vizuri sana sitting, nabeba vizuri na sinia zangu, naleta bedroom. Najaribu kutafuta nini sink iko wapi niweke vyombo, nakosa sink. Sa hiyo ndio akili itarudi nione niko bedroom. Narudi kubebana na vyombo zangu tena napeleka kitchen. Yaani saa hiyo akili haikuangi inafanya kazi sababu ya ile mbio unapelekwa. Yaani nakwambia mwarabu anaweza fanya uchizi. Aki watu wa nyumbani, mkijua mko na msichana Saudi Arabia ama any Gulf country, tafadhalini msiwapee stress, sababu mkijua vitu kwa ground stress wanapitianga. Ndio nawaambia hiyo inafanyanga hata mtu achanganyikiwe, akili yake ikae yaani ikae ni kama haifanyi kazi. Nawaomba tu mkijua mko na mtu Gulf, tafadhalini msimpatie mapressure. Mastress anapatiwa na mwarabu, achaneni nayo aweze kudeal nayo. Huyo mtu akikupatia hata kama ni 5000, haki ya Mungu tosheka nayo. Tosheka na hiyo kidogo amekupea. Sababu huyo mtu akikuweka kwa viatu zake hata siku moja hautawezana. Hautawezana. Hata siku moja tu, siku moja uwekwe kwa hiyo kiatu yake. Hautawezana. My friend, hautawezana. So nawaambia tafadhali msipee hao wasichana mapresha mingi. Yeah, wanapitia mambo mingi sana. Msitake warudi akili zao kama zimeharibika. Wapeeni tu peace. Jaribuni kuwapea peace. Sababu mambo wanapitia kwa hizi nyumba. Hata ukiona tukiposti mapicha FB nini, mnaona ae, huyu mtu ako sawa aje nini. Huyo mtu akuweke kwa kiatu yake siku moja, utajua How strong she is. Najua hakuna mtu ako hapo atawezana na Mwarabu. Mwarabu ni ngumu sana kudeal na yeye. Na tafadhali wenye mnatuma watoto wenu huko Saudia, fikirieni mara mbili. Kama ni mtu hajakula maisha, achaneni na yeye akae Kenya. Acha mtoto wako akule chakula unakula. Hata kama ni ugali na turungi, kuleni, kuleni tu. Sababu kama ni mtu ajui life ndiye amemaliza, tuseme form 4, unamtuma Saudi, hujui maisha ya huko vile inakaa. Mtoto wangu, that's why huwa nafanya kazi sana sana. Huwa na sacrifice sana sababu ya mtoto wangu, asiwahi kula shida. Yaani imfanye akuje kwa nchi kama hii. That's why nafanyanga kazi sana. Yeah, yes, kazi ni ngumu sana, nawaambia kazi ni ngumu sana. But sababu ya kale katoto kangu, nafanyanga kazi kwa bidii sana. Yaani kwa maisha yake yote kasiwahi fikiria kukuja hii nchi ama Gulf country kufanya kazi kama house manager yenye nafanya saa hii. Sababu kudeal na Mwarabu, ai, nawaambia ni ngumu sana kudeal na Mwarabu. Kwanza watoto wa Mwarabu wanaweza fanya uchizi. Kitu ya kwanza ujue hao watoto hata wakugonge huwezi wagonga. Hata wakufanyie nini huwezi wagonga, huwezi wapigia kelele. Yaani wewe unakontroliwa tu na kila mtu. Na ni wasumbufu, wasumbua. Yaani wanawekanga mtu stress hadi unasikia kulia. Miaka 2 usione mtu amevumilia Saudi miaka 2 ama country ingine ya Gulf kwa Mwarabu miaka 2, uone kama ni mchezo. Huyo mtu ako so so strong. I can see that because niko huku. Najua vitu kwa ground vile ziko. Yaani hata time ya kupumzika sisi hatupatangi. Unaweza ona mtu online lakini acha nikwambie huyu mtu hakuangi online, ni vile tu wifi ni ya free na kuna wengine hawapewi wifi. Time ya simu hakunanga. Kwanza haukubaliwi kuwa na simu. Maybe usiku ukiwa umelala na hiyo usiku unaamshwa. Yaani makelele kwa room, wenye hatuna room zetu kama sisi tunalala na hao watoto kwa room moja. Najua hao watu hawalalangi nini usiku. Usiku ndio time yako ya kulala. Nao ndio time yao ya kuamka. Sasa kwa room ni makelele mingi, yaani umechoka mchana yote, unajaribu kuwekelea kichwa ulale. Watoto ndio hao na makelele na masimu. Yaani hata huwezi lala, huwezi pata hata usingizi. Mambo ma stress hao watu hupitia wenye wako huku, hamwezi jua. Tafadhalini, before ulete mtoto wako Saudia, fikiria mara mbili. Kama ni mtu amekula maisha Kenya, atawezana. Lakini kama ni mtu haja nini, kama ni mtu hajakula maisha, usijaribu. Usijaribu kuleta mtoto wako. Kama unapenda mtoto wako, usijaribu kumleta Saudi. Maybe country ingine kama Qatar ama Dubai iko sawa sababu wanakuanga na off Friday siku moja. Huku kwetu hakunanga hata siku moja. Hata siku moja hivi hakunanga. Miaka 2 yote kazi mfululizo mfululizo bila off. Kulala ni shida, masaa unalala masaa kama 4 ama 3, unaamka unaendelea na kazi miaka 2 yote. So guys, I hope mmepata kitu nilikuwa nataka kumaanisha. Nawapenda sana, subscribe to my YouTube channel. You like the video, And so ache ka comment hapo, ka sweet comment. Nawapenda sana. Bye for now.